Ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunakuwa na mifumo imara ya kidijitali katika shughuli zetu za kila siku na pia iwafikie wananchi katika maeneo yao ili waweze kuitumia. Tutahakikisha serikali inawekeza vya kutosha katika uimarishaji wa miundombinu inayohitajika kwa maendeleo ya sekta ya TEHAMA ili ichochee na kusukuma mbele maendeleo ya nchi yetu katika sekta zote. Hatima yetu iko viganjani mwetu. Sisi viongozi tunapaswa kuwa mstari wa mbele katika kuyapokea mabadiliko ya teknolojia na kutekeleza yale yaliyopangwa katika mipango yetu ya maendeleo. Kwa kutambua umuhimu wa teknolojia na kuendeleza uchumi wa kidijitali, ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 imetoa maelekezo mbalimbali ambayo tunapaswa kuyatekeleza na kuyasimamia. Natoa wito kwa makatibu wakuu na wakuu wa taasisi, mhakikishe taasisi mnazozisimamia zinapokea na kutumia mifumo ipasavyo. Zipo taarifa kwamba baadhi ya taasisi zinakiuka miongozo katika utendaji wa kazi zao, jambo ambalo halipaswi kuendelea, kwani linakwamisha kuyafikia malengo tuliyojipangia. Natumia fursa hii kukumbusha kwamba serikali kupitia Baraza la Mapinduzi imeshatoa agizo tokea mwezi wa Juni 2021 kwamba uanzishaji, ununuzi na ufungaji wa mifumo yote ya TEHAMA katika taasisi za serikali kutasimamiwa na wakala wa serikali mtandao kwa niaba ya serikali kwa kushirikiana na taasisi husika. Nimekuwa nikipata taarifa mara kwa mara kwamba utaratibu huu umekuwa ukikiukwa. Nawaagiza viongozi wote wa wizara, idara, taasisi za serikali zote ikiwemo mashirika na taasisi za kodi na serikali za mitaa kulisimamia agizo hili mara moja. Tukiwa na mifumo imara, serikali itafanya kazi kwa uwazi, uwajibikaji zaidi na tutapata ufanisi wa kimawasiliano miongoni mwa taasisi zetu. Vile vile tutaweza kupunguza hujuma mbalimbali ambazo baadhi ya wakati zinafanywa kwa kutumia hati na nyaraka za kughushi. Tukiwa na mifumo imara, taarifa zitakuwa zikitolewa na kuthibitishwa kidijitali sehemu moja tu kwa taasisi zote, zikiwa zimewekewa alama mahsusi inayoweza kuhakikiwa kidijitali na wahusika wote.